Naye akaingia eti tamaa kwenye mtego ule ule. Watu wakamwambia, unajua wewe kwa nguvu yako ukisusia uchaguzi, uchaguzi haufanyiki, dunia ya kimataifa itakuja. Watu wa Iringa ni wajanja, mnamjua Raila Amolo Odinga ambaye leo akisema kesho wa Kenya hakuna kupanda daladala, tunakwenda maofisini kwa miguu, wanakwenda kwa miguu, hawapandi daladala. Uongo. Raila Odinga akisema Wakenya kesho tutembee na vitambaa vyeupe, Wakenya wanaamka wamefunga vitambaa vyeupe mitaani. Raila Odinga akisema Nairobi tunaifunga kesho, jiji la Nairobi linafungwa. Raila huyu hajawahi kususia uchaguzi, na nguvu yake yote na ukubwa wake wote hajawahi kususia uchaguzi. Tulimfuata tukiwa chama kile, mzee unatushauri nini? Akatwambia msifanye kosa la kususia uchaguzi, hamwezi kuzuia uchaguzi, pambanani na CCM, wawaue, wawapige, wawajeruhi, ongezeni graph ya mabaya Chama cha Mapinduzi. Iko siku dunia itaamka itasema hapana, this is too much. Raila anatuambia nendeni kwenye uchaguzi. Raila mwanaume ambaye tunamjua, uwezo wake tunaujua, wafuasi wake tunawajua, hajawahi kususia uchaguzi. Achana na Raila, nenda Zimbabwe, kuna ZANU PF inafanana na CCM hii, vinavyojiita vyama vya ukombozi ya Mugabe. Alitokea mtu anaitwa Morgan Tsvangirai, akawa na nguvu, wa Zimbabwe wakamwamini, wakampenda, akamkabako Mugabe, naye akaingia eti tamaa kwenye mtego ule ule. Watu wakamwambia, unajua wewe kwa nguvu yako ukisusia uchaguzi, uchaguzi haufanyiki, dunia ya kimataifa itakuja. Morgan Tsvangirai Zimbabwe, kiongozi mkuu wa upinzani, akasusia uchaguzi. Mtafuteni Morgan Tsvangirai yuko wapi leo? Alipotea mpaka umauti ukamkuta. Safari yake ilianza wapi? Kususia uchaguzi. Nendeni Uganda, kuna mtu anaitwa Daktari Kizza Besigye, alimkaba Museveni, Besigye akawa juu. Akitembea Besigye, Kampala inazizima akitembea kwa miguu. Mugabe anamzuia asitembee kwa miguu. Mugabe anamzuia Kizza Besigye asiende kanisani kufanya ibada. Alifika mahala tayari amemkabakoo Museveni, watu wakamjaza upepo, unajua wewe unaibiwa kila siku, usishiriki uchaguzi, usiposhiriki uchaguzi hautofanyika, dunia ya kimataifa itakuja. Mtafutani Kizza Besigye yuko wapi leo kwenye siasa za Uganda? Tutoe mifano mingapi? Tunawauliza wenzetu, sawa, hatuendi kwenye uchaguzi, tunaiga wapi? Tunajifunza kwa nani? Tunataka tupate nini? Matumaini ya Watanzania haya tuliyoyajenga, tukayajenga, tukayajenga, tuyaache yaporomoke kwa sababu ya ubinafsi wa watu wachache. Hofu inatoka wapi? Hofu inatoka wapi ya kukabiliana na CCM? Tunaogopa nini? Juzi nilikuwa Tanga, nikawaambia watu wa Tanga hapo, hivi Mungu aliyetuumba ambaye alitupulizia tu wote tunaishi hapa, akiamua kupuliza wote tunadondoka, uongo? Mungu tunayemwamini, si ndio? Ukristo si wa Mungu? Uislamu si wa Mungu? Mungu alishindwaje kutupulizia wanadamu wote tukawa Wakristo? Si dini yake? Au akatupulizia wote tukawa Waislamu, si dini yake? Ukristo umejengeka, damu ya Yesu Kristo kumwagika msalabani, Ukristo umeimarika leo. Uislamu, Mtume Muhammad amepambana usiku na mchana. Kuna watu wameachwa yatima, kuna watu wameachwa vilema, kuna watu wameachwa wajane, wafanye biashara wa enzi hizo walifilisika, wakaupigania Uislamu. Leo Uislamu umesimama kama dini za Mungu.
Watu walipambana miaka kwa miaka, wakasalitiana, wakaleteana fitna, wakaleteana majungu, wakaleteana hofu, watu wakapambana. Uislamu upo, Ukristo upo. Nani amesema kazi ya kupigana na CCM iwe ya kusubiri karatasi eti iliyoandikwa na sheria nzuri? Nani? Nani? Ni nani? Tumekataa. Watu wa Iringa, mimi Salum Mwalimu nimekataa. Nina akili timamu. Kama kurudisha nyuma vuguvugu la mabadiliko katika nchi hii nitalikataa. Niko tayari kusimama peke yangu nihukumiwe. Kizazi kijacho kitasema ulikuwa mwanaume. Sio kurudi nyuma. CCM turudi nyuma? Yaani leo CCM turudi nyuma tuwaache kwamba hatushiriki uchaguzi, tunasubiri jumuiya ya kimataifa. Ilikuwa wapi Zimbabwe? Ilikuwa wapi Uganda? Ilikuwa wapi Rwanda? Ilikuwa wapi Zanzibar? Sisi ni nani? Hiyo jumuiya ya kimataifa ni nani? Ipi? Tusifanye hilo kosa ndugu zangu. Tumekuja Iringa kuwaomba tusifanye kosa la kuacha CCM watambe peke yao. Ni kosa, ni kosa, ni kosa. Tunasema hivi, ipo siku ambayo mimi siijui wala wewe huijui, tutaamka kwenye taifa hili, CCM itabaki historia, lakini historia hiyo haitoandikwa kwa sisi kukaa majumbani kwetu. Historia itaandikwa tukiwa kwenye uwanja wa mapambano. Twendeni tukapambane na CCM. Muda umeisha. Muda umeisha. Ujumbe wetu ni huo. Na Chaumma tumejiandaa. Tutawaletea madiwani, tutawaletea ubunge, tutawaletea mgombea urais. Tuungeni mkono, twende tukabadilishe nchi hii. Tuungeni mkono, tusitengeneze ombwe la vuguvugu ya mabadiliko ambayo tayari tumeshayajenga na kuyapigania kwa miaka mingi. Tusiache pengo, tusiruhusu huo uzembe. Wenzetu walishauriwa hivyo na leo yamewakuta. Wanaowashauri walijua namna gani wanawashauri kwa faida ya watawala. Uganda, Kenya, Zanzibar, Zimbabwe, ninaweza kutaja mifano utitiri hapa. Hakuna chama kikuu cha upinzani duniani kilichosusia uchaguzi kikabaki kuwa salama, kikabaki kuwa na nguvu. Hakipo. Sasa Salum Mwalimu na akili zangu zote, dunia ninaiona, macho ninayo, akili ninazo, ninaona dunia, na wao wananiambia tusishiriki. Halafu nikikuuliza kwa namna gani mpango wa Mungu, Mungu atashusha neema zake. Neema gani hizo? Na unataka na mimi nikubali? Tumekataa na wenzangu. Ndio maana tumetoka. Tuko Chaumma kuendeleza mapambano. Tuko tayari kuendelea kusimamia dhamira zetu za kuhakikisha nchi hii inaondokana kwenye makucha ya Chama cha Mapinduzi.